Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye tumeshuhudia siku ya leo katika upande wa Msimbazi basi ni furaha, lakini kwa upande wa Jangwani yani wanayanga ni kilio, ambapo tumeshuhudia siku ya leo timu ya soka ya Simba inayofanya vizuri ligi kuu nchini Tanzania wameweza kumtambulisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, na wameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Lakini unavyoambiwa kwa upande wa timu ya soka ya Yanga, wao kwa upande wao wamelijia juu swala hilo, kwa sababu unavyoambiwa Morrison bado ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga, japokuwa tunaona klabu ya soka ya Simba wameweza kumthibitisha kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kutoa taarifa kwa umma na kuposti barua inayosema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Pia uongozi unafuatilia kwa karibu na umakini mkubwa swala hilo, na ikithibitika hatua kali za na mfano zitachukuliwa kwa pande zote zitakazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu ya Yanga hadi mwaka 2022 na shauri baina yake na klabu bado iko mikononi mwa shirikisho la soka Tanzania yaani TFF, na Jumatatu litaendelea kusikilizwa. Wakasema hivi, daima mbele mwiko nyuma. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Young Africa Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Maneno hayo katika pande za Jangwani yameibuka tu baada ya mchezaji Bernard Morrison kuthibitishwa kuwa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine Yanga wao wanadai kwamba bado wana mkataba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Kwa hiyo tunaona ni taharuki kubwa sana hususan kwa mashabiki, ambapo Simba kwa upande wao wanasema ni mchezaji wao, lakini Yanga wanasema ni mchezaji wao. Pia tunaona hii swala lilishai kufika mpaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF, na tuliona kupitia uongozi wa TFF walisema kwamba wamepata malalamiko, na siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 basi malalamiko hayo yatasikilizwa. Kwa hiyo tunasubiria tuone nini kitakachojadiliwa siku hiyo ya Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo tunaona Yanga kwa sasa wameingia na taharuki kubwa baada ya kuona mchezaji wao wanaodai kwamba ana miaka miwili ama mchezaji wao kwamba amesainiwa na klabu nyingine, ambapo tunaona pia Morrison kwa upande wake alisema kwamba mkataba na klabu ya soka ya Yanga ulimalizika siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo tukumbuke hiyo siku ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali kati ya timu ya soka ya Yanga dhidi ya timu ya soka ya Simba katika mchezo ule wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tulishuhudia Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4. Lakini kwa upande mwingine tuliona tena katika klabu ya soka Yanga kulikuwa na operation kabambe ya kufukuza wachezaji, ya kuvunjia mikataba, ambapo tuliona wachezaji 17 walisalia katika kikosi cha Yanga na 14 walifukuzwa katika kikosi cha Yanga ama walisitishiwa mikataba. Lakini kwa upande mwingine tuliona Morrison naye aliyekuwa katika wachezaji ambao wapo katika kikosi cha wachezaji 17 na kudai kwamba Morrison ni mchezaji wao halali. Lakini kwa upande mwingine tumeona siku ya leo klabu ya soka Simba imeweza kumthibitisha Bernard Morrison kama mchezaji wao halali. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako, weka upande wako unaliongelea vipi hili swala, kwa sababu tunaona ni moja kati ya mvutano wa klabu mbili, yani Yanga na Simba, hususan swala linalomhusu mchezaji Bernard Morrison. Tuambie wewe kwa upande wako unaona vipi? Je, Morrison kweli ni mchezaji halali wa Simba ama ni wa Yanga? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.